Sijakwambia quarantine ni ya masonko. Quarantine inda unalipa rent.
Oh.
You pay rent.
Unalipa aje rent na unalipa nani?
Quarantine ni ile place yenye nani?
Unalipa askari rent?
Yeah.
Askari?
Quarantine ni ile side yenye nani alikuwa. Huyu alikuwanga governor Waititu.
Waititu.
Yeah. Quarantine, unakumbuka huyu OCS wa nini? Central.
Eh, huyu ameshikwa juzi.
Ako huko. Inda imebeba masanse wengi sana.
Yeah, I know.
Nakumbuka ule sanse alimada ule vendor, mask vendor ako huko.
Pia alishikwa kwa huko bado.
Wale masanse waliendanga wakati wa Albert huko kwao wako huko.
Aya, walishikwa.
Wale watatu wenye walionekana kwa CCTV camera waki ile mwili.
Wakimpigia.
Yeah, wako huko. Sasa mimi nilikuwa naonyeshwa tu. Unaona huyu alifanya kisanga fulani. Unaona huyu alifanya kisanga fulani.
Shit.
So nilikuwa naambiwa tu story.
So, okay, tuko hapa kwa kulipa rent.
Quarantine unalipanga rent.
How much?
Juu hata mimi ile siku niliingia pale, ule jamaa alinikula wanchwani. Aliniambia viju ulilala juu ya mattress, lazima uli.
Lazima ulipe.
Sasa ikabidi nitumie simu yake kucall mtu wa nje, akatumia wanchwani. Sasa akanitishia akasema juu nimetumia wanchwani, sasa leo utatafuta mahali utalala. Sasa alikuwa anataka nitishike ndio nichukue simu tena nipige atumi. Lakini sasa unajua mkiwa wageni mnalalanga quarantine. Ndio sasa kama wewe ni romandi upelekwe kwa blocks huko, kama wewe ni mfungwa upelekwe kwa hii block nyingine ya wafungwa.
So per night kulala industry area ni punch.
Punch. Quarantine. Na huko ni masonko. Kuna ma Nigeria huko, kuna foreigners huko.
500.
Yeah. Unaona wale ma Nigeria wanakuanga na ngori ya drugs. Yeah, wako huko.
Sasa hiyo unalipa karao.
Karao. Kuna bigi fulani. Yeah.